Jina naitwa Angelina Yuda, natokea Mbonde, na shuhuda yangu kwa ajili ya binti wangu huyu. Alikuwa anaumwa ugonjwa wa akili, kwa hiyo tumehangaika naye kwenda huku na huku, lakini hali ilikuwa bado haijabadilika. Kwa hiyo tuliposikia kuna mchungaji Mduma, kwa hiyo tukafika hapa Mwenge, akawa anafanyiwa maombezi, akawa hali yake ikakaa vizuri, ikawa ameshapona kabisa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kupitia mchungaji wangu Mduma ambaye alifanya maombezi hata kufikia hivi binti wangu sasa hivi ni mzima kabisa. Alikuwa yani hawezi hali wala yani hafanyi kazi yoyote, lakini kutegemea na maombezi na jinsi alivyokuwa amehudumiwa ameshapona sasa hivi anakula, kila kazi anaifanya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa jinsi alivyotuwezesha katika familia yetu, maana tulikuwa na magumu sana katika kumuguza binti wetu.
Kabla ya kuja mahali hapa, sehemu zipi na zipi ambazo umezunguka naye?
Kabla hatujafika hapa tumeenda kwenye maombezi makanisa mbalimbali, tumeenda haijakaa vizuri. Tumekaa naye pale ikawa yani hali inakuwa mbaya sana. Kwa hiyo hata ndugu zake wa kimwili wakawa na uchungu sana, wakasema si tunamchukua ndugu yetu tunampeleka kwa waganga wa kienyeji. Si pale tukasema hata mwacheni kwanza, sitaendelea na maombi. Asema haiwezekani, tunamchukua sisi, anateseka namna hii. Ikawa wamemchukua ndugu zake, kaka zake, wakampeleka kwa waganga wa kienyeji. Baada ya kufika kule ametibiwa, kwa kweli hakuna kilichoendelea, ni kuliwa hela tu. Wanaambiwa tule toeni kiasi fulani, toeni hela kiasi fulani. Baadaye hali ikawa bado haijakaa vizuri. Baadaye sisi tukasema mwacheni mtoto huyo, msimpe dawa aina yoyote. Ikawa wamemrudisha pale nyumbani. Baada ya kumrudisha nyumbani, sisi tukachukua waamuzi. Tulipoona kibao pale kilikuwepo pale cha kusema kwa mchungaji Mduma Mwenge wanaombea, basi tukasema twende tumpeleke. Ndipo tulipochukua hatua ya kuja hapa Mwenge.
Baada ya kupata maombi, unaona kuna mabadiliko yametokea kwa binti yako?
Yani nafurahi sana kwa kweli. Baada ya kupata maombezi hapa, yani hali ikawa mzuri kabisa. Yani tukawa na amani hata katika nyumba yetu, tukawa na furaha.
Ndio. Na binti anasoma au?
Huyu alishamaliza.
Alishamaliza. Na hii hali ilimpata lini na ilikuwaje?
Hii hali ilimpata tu akiwa kazi, nani kwenye kazi tu za nyumbani. Kuna dada yake alimchukua Dar es Salaam, ikawa amekaa kule, ikawa anajisikia moyo na kimbia kimbia, basi ikaonekana wamrudishe nyumbani, na walivyomrudisha nyumbani ndio ikawa ndio imezidi kabisa ile hali.
Ndio. Unamwambiaje mtazamaji anayekutazama mahali hapa kwa kile ambacho Bwana amemtendea binti yako?
Yani nawaambia wenzangu wale ambao hawajawezi kumkubali Yesu, tumwamini Yesu. Yesu anaweza. Maombezi yanawezekana, lakini hapa tukienda kwa waganga tunaliwa hela zetu, vitu vyetu vinaangamia, lakini ukiangalia hakuna cha matumaini. Lakini Mungu yeye anaweza kwa kupitia watumishi wake ambao amewaweka kwa ajili ya maombezi. Kwa hiyo nasema jamani, Yesu anaweza. Karibuni sana kwa Yesu, yote yanawezekana.
Barikiwa sana mama.
Amina.
Mpaka sasa hivi unajisikiaje na hapo mwanzo hali ilikuwaje?
Najisikia vizuri. Na hapo mwanzo nilikuwa naumwa sana, nimehangaika sana kwa waganga mpaka tumekuwa mahali hapa tukapata uponyaji kwa mchungaji Mduma. Nashukuru Mungu sana tena sana.
Hapo mwanzo hali yako ilikuwaje?
Ilikuwa mbaya,
Ulikuwa unajisikiaje na kuna vitu gani ambavyo labda vilikuwa vinakutokea mara kwa mara?
nilipungukiwa na akili,
Na waganga walikuwa wanasemaje sasa?
walikuwa wananipanipa dawa tu.
Lakini ukuona mabadiliko yoyote baada ya kuja mahali hapa?
Nikapata uponyaji.
Ndio. Unamwambiaje mtazamaji anayekutazama?
Nashauri asimame na Yesu.
Asimame na Asimame na Yesu.
Yesu.
Mchungaji Mduma amekupatia uponyaji kupitia neno la Mungu kama linavyosema kwamba wale waaminio basi wanapata wokovu. Una kitu gani pia cha kumwambia Mchungaji Roy Mduma? Najua pia anakutazama mahali hapo sasa hivi.
Aendelee kumshika Yesu.
Aendelee kumshika Yesu. Yesu amemshika, ndio maana anazidi kutoa wokovu kwa wengine. Lakini yule ambaye anayekutazama pia unamwambiaje?
Aokoke.
Aokoke. Unamwambia?
Awe pamoja na Yesu.
Awe pamoja na Yesu. Barikiwa sana. Lakini je, unahudhuriaga ibada? Na unafanyaga maombi nyumbani? Ndio. Asante sana. Lakini hujatuambia unaitwa nani?
Naitwa Stella Frank.
Stella.
Stella.
Stella. Stella nani?
Frank.
Asante sana Stella Frank.